Neno. Hukushika neno. Hukushika neno. Wote shika neno. Asante sana. Asante sana. Naitwa Edward Fabian, lakini wakati huu nikiwa ndani ya nyumba hii kwa Baba Mpaka Mafuta, naitwa Sayuni. Shika neno. Shika neno. Unajua, wakati naamka asubuhi nimepangiwa majukumu yangu ya kazi, naambiwa leo tunaenda kwa Baba Mpaka Mafuta. Yaani wakati naamka tu asubuhi, hali yangu nikawa sijisikii vizuri vizuri kiafya tu yani. Lakini huku nikaambiwa, kwani unakwenda disco au unakwenda kwa Mungu Baba? Nikasema hapana. Nikajiuliza, kweli sina kwenda kwa Mungu Baba? Kwani Baba Mpaka Mafuta kawahi kushindwa? Hapana. Lakini kabla sijaendelea, ile kufika hapa tu, si kwamba nisema nimepona kabisa, lakini sio kupona peke yake, bali najiona mwepesi kama yule malaika alizaliwa upya. Nasema shika neno. Basi nichukue nafasi hii pia kuwakaribisha ndugu zetu, jamaa zetu ambao wanafuatilia matangazo yetu ya moja kwa moja kupitia Star TV, waje waungane nasi katika ibada hii ambapo somo letu la leo kubwa ni kwamba tunaingia Sayuni. Tunaingia wapi? Kupitia Isaya 35 mstari wa 10, lakini pia kupitia Isaya 2 mstari wa 2, amini mstari wa 3 mpaka wa 4. Na kupitia somo hilo niwaambie ni kwamba tunaingia tukiwa na kicheko. Tunaingia tukiwa na nini? Lakini kama hiyo haitoshi, pia tunaingia tukiwa na furaha ya milele. Lakini si furaha ya milele peke yake, pia tunaingia tukiwa na shangwe ya milele. Shika neno, shika neno. Unafikiri nimemaliza? Bado. Tukiwa tunaingia Sayuni ni kwamba hatutakuwa na huzuni tena. Tukiwa tunaingia Sayuni hatutakuwa masikini tena. Pia tukiwa tunaingia Sayuni hatutakuwa tena na vita milele. Tunaambiwa kupitia Ufunuo 21 mstari wa 6, kama wewe utakuwa na vita, wewe utakuwa sokuani wewe. Shika neno. Sema shika neno. Lakini sisi makuhani tuko hapa, lakini kuna wenzetu wanafuatilia matangazo yetu hapo nyumbani. Napenda niwaambie kitu kimoja. Kila ambaye anafuatilia matangazo haya live kupitia Star TV wakati huu, basi hakikishe kwamba ana chupa yake ya maji au ana dumu lake la maji ili kuweza kufuta magonjwa yote kwa kupitia damu ya Mungu Baba. Hakika magonjwa yote yatafutika, na ikiwemo kufuta ile namba ya kibinadamu ambayo ni 6 6 6. Lakini tunaifutaje? Tunaifuta kwa kutumia namba ya Mungu Baba ambayo ni Baba mpaka mafuta kuweza kuendelea na ibada yetu siku ya leo. Nasema shika neno.
Tumepata mhubiri mpya. Naomba kila mmoja amshukuru Mungu kwa kupata kibali cha kuwepo katika ibada hii ya ajabu, na pia tumshukuru Mungu kwa ajili ya watazamaji walioko sehemu mbalimbali, na kwa kuwa leo hutaondoka hapa na ugonjwa wa aina yoyote, na hata anayetuangalia huko hatakuwa na ugonjwa baada ya ibada hii, wala udhaifu wa aina yoyote. Kwa sababu hiyo basi tumshukuru Mungu. Baba, kwa damu yako tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia kwa ajili ya haya yote ambayo umetutendea siku ya leo. Tunakubariki, tunakuinua hata kwa ajili ya mhubiri wetu mtangazaji ambaye ametuunganisha na watazamaji. Tunakushukuru kwa ajili ya Star TV wote, tunakushukuru kwa ajili ya wapiga picha na Star TV yenyewe na uongozi wake wote. Tunakushukuru kwa ajili ya watazamaji na sisi ambao tuko mahali hapa siku ya leo, wote tunakushangilia kwa ajili yako wewe Mungu Baba ambaye uko mahali hapa tunatenda. Ndiyo Mungu mwenyewe. Basi kwa pamoja tuwainue watazamaji tukiwa tunashukuru kwa pamoja, lakini pia na wewe Mungu akuinue ili uweze kuelewa tumetoka wapi na tumeingia wapi, na uweze kujua kwamba ni maisha gani sasa tunatakiwa kuishi. Ingawaje najua kabisa mhubiri wa kwanza amesha kuelewesha. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa wema wako. Asante kwa kibali ulichonipa kuwepo kwenye ibada hii ya leo. Tunakushukuru kwa kuwa ni wewe mwenyewe uliyeko mahali hapa unayetufundisha. Tuko tayari kufundishwa na wewe. Tunawainua watazamaji wote ambao wako kwenye mikoa mbalimbali ndani ya taifa hili, wilaya mbalimbali, tarafa, kata, vijiji, kaya mbalimbali, mataifa yaliyotuzunguka ambao wako kusini mwa Afrika, kati au magharibi, kaskazini, mashariki na pembe ya Afrika. Tunawainua walioko kule Uarabuni, Asia yote, Australia, New Zealand, Ulaya na Amerika, wote tunawainua kwa pamoja. Utufundishe kwa pamoja, tuko tayari kuhamisha kituo cha ufahamu na wewe mwenyewe. Tunakushukuru kwa kuwa umekusudia kufuta kila aina ya magonjwa na madhaifu yaliyokuwepo ndani yetu. Tunakushukuru kwa kuwa tayari ile namba ya kibinadamu ambayo ilikuwa inamtesa kila mmoja bila kujali dini yake, bila kujali amesoma au hajasoma, ana cheo au hana cheo, bila kujali ukoo, kabila, lugha na jamaa na taifa, leo naamua kuifuta mwenyewe na kusimamisha namba yako ambayo ni ya utawala wa amani kila mahali. Tunakushangilia asubuhi ya leo, maana ni wewe uliyetenda kwa damu yako. Hilo kwa kubwa kabisa hiyo. Sasa naomba kwa dakika zingine chache, ingawaje somo nililonalo ni refu sana, Mungu ataniwezesha kwa dakika chache tena tuimbe wimbo kwa dakika chache tu, dakika 15 peke yake, tuimbe wimbo wa kumsifu Mungu.
Mungu Baba, asubuhi ya leo nalibariki jina lako. Maji haya tunayabadilisha kuwa damu yako, ndani yake tunaingiza ule mtambo wa lango la saba, mwezi wa saba, mwaka wa saba, sauti ya saba na majira ya saba ambayo duara wake imekamilika. Ibada hii tunaisimamisha kwa damu yako wewe mwenyewe, utufundishe mwenyewe kwa damu yako, imekwisha kuwa hiyo.
Vigelegele. Kwa sauti ya saba
Asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya saa ya neno. Tuko tayari kuhamishwa kituo cha ufahamu. Asante kwa kuwa wewe mwenyewe uko mahali hapa kutuingiza mahali unapoishi wewe mwenyewe kwa damu yako. Imekwisha kuwa hiyo. Naomba uketi kwenye kiti cha enzi. Namshukuru Mungu Baba kwa kibali ambacho ametupa kuwepo katika ibada ya leo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mtangazaji. Namshukuru Mungu kwa ajili yako uliyeimba kwa furaha. Sasa namshukuru Mungu pia kwa ajili ya watazamaji walioko maeneo mbalimbali. Ni wakati wa neno. Kichwa cha habari kinasema tumeingia Sayuni. Nisome ile mistari miwili inayotuongoza. Wa kwanza naanzia Isaya 2 mstari wa 3 mpaka wa 4. Neno linasema, na mataifa mengi watakwenda na kusema, njoni twende juu mlimani kwa Bwana, nyumbani kwa Mungu, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake maisha. Maana katika Sayuni itatoka sheria, yaani sheria itokayo Sayuni ni utawala wa amani. Mstari wa 4, naye atafanya hukumu katika mataifa mengi, atawakemea watu wa kabila nyingi, nao watafua panga zao ziwe majembe na mikuki yao iwe mundu. Taifa halitainua upanga juu ya taifa lingine, wala hawatajifunza vita tena kamwe. Katika Isaya 35 mstari wa 10 neno linasema, na hao waliokombolewa, yani wewe na Mungu Baba, watarudi, watafika Sayuni wakiimba, tumefika tukiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao. Pokea hiyo. Nao watapata kicheko na furaha. Pokea hiyo. Huzuni na kuugua Leo nikiwa nimepumzika, ilikuwa majira ya saa 6 nuruni, mchungaji mmoja alinijia kwenye ono akaniambia, nimeona tangazo lako Star TV, usitupotoshe. Sayuni sio juu ya nchi, Sayuni ni mbinguni. Hilo ono likatoka. Nikaamka nikasema, Mungu Baba, naomba umsamehe huyu maana hajui. Kwa na wewe kama uko hapa, naomba tu Mungu akutie nguvu kusikiliza. Tutakapomaliza utajua kwamba sikupotoshi bali ni kweli tu. Tumefikaje hapa? Miaka mitatu na nusu iliyopita, kabla ya unyakuo wa nabii wa mwisho, kanisa liliingia katika Ufunuo 20 mstari wa 6. Ilikuwa lango la 5 mwezi wa Shebati mwaka wa 3 wa kanisa, tuliingizwa katika Ufunuo 20 mstari wa 6. Hapo tulirushwa kutoka Ufunuo 11. Mnanisikia? Kwa hiyo hapo katikati Ufunuo 12, Ufunuo 13, Ufunuo 14, Ufunuo 15, Ufunuo 16, Ufunuo 17, 18, 19, hakuna aliyekuwa anajua tutapitaje hapo, kwa sababu kanisa la kweli linasafiri kama wana wa Israeli walivyokuwa wanasafiri kutoka Misri kwenda wapi? Kanaani. Tangu kanisa hili limeanza, kila wiki kuna nini? Kuna safari na kuna vituo na stendi mnaziona. Kama ni airport mnaziona, kama ni bandari mnaiona. Kwa hiyo hata baada ya unyakuo, baada ya nabii wa mwisho kuona ananyakuliwa, akaturusha, kwa sababu yeye alikuja na ramani ya nini? Ya kanisa. Wakati ule wachungaji wakiwa wachungaji, akasema kuanzia leo hamtakuwa wachungaji, mtakuwa makuhani. Maana makuhani ndio walivuka mto Yordani. Hakuna mahali kitabu kimeandika mchungaji aliwahi kuvuka Yordani. Waliovuka Yordani ni nani? Makuhani. Kwa hiyo akahakikisha kabla hajanyakuliwa wote tumekuwa makuhani wa nani? Wa Mungu Baba. Na pia mahali pale katika Ufunuo 20 ule mstari wa 6 kuna ile miaka 1000 ya kutawala nani? Na Kristo. Sasa pamoja na jambo hilo kulikuwa na mitihani mingi sana. Mtihani wa kwanza ulikuwa mna cross vipi kutoka Ufunuo 11 kwenda 20? Hapo katikati mnapitaje? Huo ndio ulikuwa mtihani mkubwa kabisa kwa sababu zifuatazo. Sawa? Kwa sababu zifuatazo. Nami nasoma Ufunuo wa Yohana 11 ule mstari wa 10 pamoja mstari wa 2. Ufunuo 11 mstari wa 2 mpaka wa 3. Naomba unisikilize kwa upendo. Naomba tu nianzie mstari wa kwanza. Nikapewa mwanzi kama fimbo. Fimbo ni nini? Agizo. Na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujudio humo. Mstari wa 2. Na behewa iliyo nje ya hekalu uiache nje, wala usiipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo, nao wataukanyaga mji mtakatifu kwa miezi 42. Mstari wa 3. Nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260 wakiwa wamevaa nini? Magunia. Kwa hiyo mtihani uliokuwepo hapo wa kwanza ni yeye kunyakuliwa akiwa amefanya kazi kwa miaka 3.
Ya ile miaka 1000 ya kutawala na nani? Na Kristo. Maana hii miezi 42 ni sawasawa na miaka mitatu na nini? Na nusu. Hizi siku 1260 pia ni sawasawa na miaka mitatu na nusu. Sasa katika kunyakuliwa kwake mwezi wa Adari, maanake mbele kulikuwa kumebaki miezi mingapi? 7. Kwa hiyo mtihani uliokuwepo ilikuwa kumaliza kwanza ile miezi mingapi? 7 ya kwanza. Shika neno. Huo ndio mtihani wa kwanza ulio kuwepo. Na mtihani huo unatokana na kwamba wengi ndani na nje walikuwa wanamwamini mno aliyeanza, aliyefuata. Swali kubwa lilikuwa linauliza, ana nguvu kama huyo? Ndio swali kubwa lililopo. Shika neno. Sasa basi, tunamshukuru Mungu kwamba tuliongozwa naye kupitia kitabu cha Kutoka 13 ule mstari wa 21 na 22. Kupitia kitabu cha Kutoka 13:21 na 22 tulitoa sadaka ya malimbuko ili tuongozwe na Mungu Baba. Shika neno, upewe neema kubwa ya kutisha. Kwa hiyo mahali pale kuna mambo mawili makubwa: kuongozwa na Mungu mchana akiwa ni wingu mfano wa nguzo, na usiku au nuruni akiwa ni nguzo ya nini? Ya moto. Tukamaliza ile miezi 42 salama. Useme imekuwa kubwa. Kwa hiyo ile miezi 42 au siku 1260 za kwanza zikawa zimeisha. Mtihani wa pili ukawa ni Ufunuo 12:6. Ufunuo 12:6. Ufunuo 12:6 ndio kulikuwa na mtihani mwingine wa pili. Anasema hivi, yule mwanamke akakimbilia nyikani ambapo wana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamlishe huko muda wa siku 1200 na ngapi? Na 60. Kwa hiyo baada ya miezi 42 ya kwanza kulikuwepo tena na miezi mingine mingapi? 42 ambayo ilitakiwa aimalize anayefuata. Sasa hapo ndipo kulikuwa na ngoma nzito, kwa sababu aliyeanza walikuwa wanamjua nguvu yake, lakini anayefuata nguvu yake hawaijui. Sana sana wanajua ni zezeta. Kwa hiyo kulikuwepo na wasiwasi mkubwa kwamba hii miezi 42 haiwezi kuisha, huyu anakatika sasa hivi. Kwa hiyo kukawepo na wasiwasi na mashaka. Shika neno. Ukawepo na nini? Na wasiwasi na mashaka. Ushindi umetokeaje? Tumeingiaje leo? Ndio swali. Maana ninapozungumza ile miezi 42 ya pili imeshaisha ninapozungumza. Swali ni moja, tumevuka vukaje? Siku kama ya leo au langu kama la leo, miaka mitatu iliyopita sauti ya saba ilikuja. Maana nabii wa mwisho mwaka wa pili alisema Mungu amenipa kuongoza kizazi cha nne, lakini iko majira zaidi ya kizazi hiki. Akasema katika majira hiyo mapenzi yote ya Mungu yatatimizwa. Akasema hamtanielewa, mtanielewa baadaye. Alizungumza hayo akiwa katika kituo alichokuwa anaongoza huyu kuhani. Hebu simama bwana. Ndipo alizungumza mbele ya makuhani wote. Na akasema majira hiyo itakuja baada ya mimi kunyakuliwa. Alisema hivi.
Mwenyewe kwa njia ya nini? Ya sauti. Ndipo Mungu Baba alipokuja katika taifa hili kwa njia nini? Ya sauti. Maana wakati mwingine tunapohubiri tukiwaambia sauti ya saba na majira ya saba, wengi hawajui imetokea tokea. Na sauti hiyo ya saba tulikwenda kuisikiliza tukiwa pale pale ambapo nabii wa mwisho alisikiliza ile ya ngapi? Ya sita. Na sauti hiyo ya saba baada ya kuisikia tukiwa tumefika katika daraja la Kikwete Uvinza, ndipo sauti ile ikasema rais wa awamu ya tano ni Mheshimiwa Dr. John Magufuli. Ile sauti ilisema. Mambo haya yalitamkiwa hapa hapa baada ya kufika niliposimama, na wakati ule tulikuwa na gazeti ya Neema Kubwa waliandika. Tunamshukuru Mungu imetokea. Swali, kwa nini Mungu Baba aliamua kuja yeye mwenyewe? Moja, ilikuwa sio rahisi hata kidogo kumaliza ile miezi 42 ya pili. Ilikuwa sio rahisi kwa nabii yoyote, kwa mtume yoyote, kwa mchungaji yoyote, kwa mwinjilisti yoyote, wala kwa mwalimu yoyote. Hata kama ungekuwa askofu wa namna gani, ulikuwa huwezi. Sawa? Ukitaka kuelewa ugumu wake, nenda usome kitabu cha Daniel 12 mwanzo mpaka mwisho, kinaeleza vizuri ugumu uliokuwa. Daniel 12, muda wa kusoma sina, mtakwenda kusoma. Shika neno. Kulikuwepo na miduara mingapi? Mitatu, ambayo iko katika Ufunuo 12. Baada tu ya Ufunuo 11 kulikuwepo na miduara mitatu ambayo hakuna mtume alikuwa anaijua, hakuna nabii alikuwa anaijua, hakuna mchungaji alikuwa anaijua, hakuna mwinjilisti wala mwalimu alikuwa anaijua. Mduara wa kwanza uliokuwa mgumu ni mduara wa Ufunuo 12:1. Mduara wa pili uliokuwa mgumu ni mduara wa Ufunuo 12:3 mpaka 4. Na mduara wa tatu uliokuwa mgumu ni mduara wa Ufunuo 12:7 mpaka 9. Nami nasoma miduara hiyo sasa baada ya kutajia ili ujue ugumu ulikuwaje. Hakuna mchungaji wala mtume wala nabii alikuwa anajua kwamba hii miduara ni migumu mno. Hakuna. Ilikuwa lazima Mungu Baba aje mwenyewe. Hata ungekuwa mtumishi wa Mungu ambaye unatoka mdomo, yani ukitamka moto unatoka, kama sio Mungu Baba mwenyewe ulikuwa huwezi. Nasoma sasa. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye haya, mstari wa 3, ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azapo amle mtoto. Mstari wa 7, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Haya miduara mitatu ndiyo iliyomwangusha kerubi kabla ya Mwanzo 1:1. Miduara hii mitatu ndio iliyomwangusha Adamu na nani? Na Hawa katika bustani ya Eden. Miduara hii mitatu ndio iliyomwangusha Nuhu baada ya kupona gharika akajikuta amekuwa mlevi. Miduara hii mitatu ndio ilimwangusha Ibrahimu, ingawaje aliitwa baba wa imani na baba wa mataifa yote. Miduara hii mitatu ndio ilimwangusha Musa katika Hesabu 20:9 mpaka 10. Miduara hii mitatu ndio ilimwangusha Elia Mtishbi ikiwa ndani ya nani? Ya Yezebeli. Miduara hii mitatu ndio ilimliza Yesu msalabani. Na miduara hii mitatu ndiyo iliyoingia katika Mnyama asiyeeleweka, ila sasa hivi anaeleweka. Ikaleta shida kizazi cha ngapi? Cha nne. Hii miduara mitatu ndio imeleta shida katika vizazi vyote. Kwa hiyo kama si Mungu Baba kuja mwenyewe, leo tusingeimba mduara umekuwa. Na hiki ndicho kimesumbua dini zote na madhehebu yote. Kwa hiyo sisi leo tunamtukuza Mungu Baba. Sawa? Mungu alichukua hatua gani baada ya kuja? Mungu alijua kabisa miaka 1000 hawezi. Kwa hiyo hatua ya kwanza alifuta nafsi ya miaka 1000, akafuta na nafsi ya mama miaka. Sawa? Hiyo ndio ilikuwa hatua ya kwanza, ili maadui wakija wamkute yeye mwenyewe. Ukiona yeyote anasinzia, mwambie chai karibu inaisha. Shika neno. Huo ulikuwa ni mtihani wa pili. Leo tunamtukuza Mungu Baba, ametushindia yeye mwenyewe. Mtihani wa tatu ulikuwa katika Ufunuo 13. Ufunuo 13 pale kuna mnyama tena ana jina lenye namba ya kibinadamu. Katika Ufunuo 13 kulikuwepo na mtihani mwingine wa tatu ambao hakuna mtume wala nabii wala mwinjilisti wala mchungaji wala mwalimu ambaye angeweza kufanya isipokuwa ni Baba Mungu mwenyewe. Sasa yako mengi pale, sitasoma yote kwa sababu ya muda, lakini naomba tu nisome mstari wa 18. Anasema hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Kwa hiyo ilikuwa si rahisi kwa level ya yeyote bila Mungu Baba mwenyewe kuvamia hilo jina la huyo mnyama. Maana katika mstari wa 5 na wa 7 neno la Mungu linasema katika vizazi vyote alishinda nini? Watakatifu. Sawa eh? Yaani wahubiri wengi wametuhubiri sana kwa habari ya hii namba, lakini hawajawahi kutuambia ina maana gani. Maana wengi wamekuwa wakitufundisha kwa habari ya ABCD mpaka Z, wakizidisha wakituambia namba hiyo maana yake kompyuta, lakini haikumaanisha hivyo. Sawa? Namba hiyo ilikuwa na maana ifuatayo. Mnaonisikiliza huko nje, naomba mnisikilize kwa upendo kabisa. Na wainjilisti ambao mara nyingi mnahubiri kuhusu namba hii, leo mmepata neema ya kusikiliza kweli, naomba msikilize sasa. Namba hii ina maana hii kwamba Mungu Baba kabla ya sauti hii tulionayo alileta sauti kuu ngapi? 6. Sauti yake ya kwanza kuu iko Ezekiel 28:15. Hiyo alipewa kerubi kwenye mlima pale. Sauti kuu ya pili ya Mungu Baba iko pale Mwanzo 2:15. Hiyo alipewa Adamu wa kwanza. Sauti kuu ya tatu ya Mungu iko Kutoka 3:10. Hiyo alipewa nani? Musa. Sauti kuu ya Mungu ya nne iko Wafalme wa Kwanza 18:30 mpaka 40. Hiyo alipewa Elia Mtishbi. Sawa eh? Sauti kuu ya tano iko katika Matendo 10:38. Hiyo alipewa nani? Yesu. Sauti kuu ya sita hiyo alipewa Elia Adam wa pili, Yohana 9:7 na Isaya 41 mstari wa pili mpaka wa 4. Sasa basi, sauti hizi kuu sita za Mungu Baba Kwa nyara na dunia. Katika kitabu cha Zaburi ya 90 ule mstari wa 4, Zaburi ya 90 mstari wa 4 na Petro wa pili ule mstari wa 3 mpaka 18, neno la Mungu linasema siku moja kwa Mungu ni sawa na miaka 1000, na miaka 1000 kwa Mungu ni sawa na siku ngapi? Moja. Kwa hiyo basi hii 666 maana yake ni kwamba ni zile sauti sita zilizoleta majira sita na siku ya ngapi? Ya sita. Unapata sita ngapi? Tatu. Narudia, zile sauti kuu sita ni sita ya kwanza, sita ya pili ni majira sita zilizoletwa na hizo sauti kuu ngapi? Sita. Sita ya tatu ni siku ya ngapi? Ya sita. Kwa maana miaka mingapi? 6,000. Kwa hiyo basi, kwa kuwa kila alichotaka Mungu katika kila sauti hakikutokea, dunia ilifanyaje? Ilichukua. Unanisikia nilichosema? Mungu alitaka kerubi awe mkamilifu, amwabudu mlimani, akageuka kuwa nani? Shetani. Kwa hiyo ile sauti dunia ilifanyaje? Ilichukua. Haikuwa tena mali yake. Lakini nguvu ya Mungu ndani yake ikaenda kutengeneza nini? Dunia. Sauti ya pili na majira ya pili ambayo Mungu Baba alimpa Adam bustani ya Eden, alipokosea alifukuzwa, akabaki nani? Nyoka. Kwa hiyo hiyo sauti ya pili ikaenda wapi? Duniani. Na majira ya pili ikaenda wapi? Duniani. Upo? Sauti ya tatu na majira ya tatu alipewa Musa ili alitoe kanisa wapi? Utumwani. Lakini matokeo yake baada ya Musa kupiga mwamba mara mbili, sauti ile ikabaki wapi? Duniani. Na majira ikaenda wapi? Duniani. Kanisa likabaki wapi? Utumwani. Unanisikia? Na kuonyesha ilitokea tokeaje hizo sauti sita za Mungu zikaishia wapi? Duniani. Sauti ya nne na majira ya nne aliyopewa Eliya Mtishbi baada ya kukimbizwa na Yezebeli, madhabahu haikujengeka tena, badala yake ilifanyaje? Ilibomoka. Ndio maana ukiambiwa neno badala ya kulitenda unalipuuza, halafu ikabaki ni kubomoa tu. Kwa hiyo sauti ya nne na majira ya nne nayo ikaenda wapi? Duniani. Sauti ya tano na majira ya tano, baada ya Yesu kulia msalabani kwa sababu ya maumivu aliyokutana nayo, basi package aliyokuwa amepewa ikaenda wapi? Duniani. Na majira hii ikaenda wapi? Duniani. Majira ya sita ikaja ramani ya kanisa ikakutana na mnyama sasa hivi anayeeleweka. Zamani tulikuwa tunasema asiyeeleweka, sasa hivi anaeleweka. Basi sauti zote sita zikawa zimeenda duniani. Matokeo yake wakatengeneza 666 kwa nguvu ya nani? Ya Mungu Baba. Kwa hiyo basi dunia ikitengeneza kitu chochote, kodi namba ni ngapi? 666. Ukinywa chochote wameingiza nini? 666. Ukila chochote wameweka nini? 66. Ukinunua bidhaa, ukinunua mavazi, ukinunua vifaa vya nyumbani, vyombo, madawa ya watu, ya wanyama, ya mimea, mbegu, zote ikawa ni hivyo. Kwa hiyo matokeo yake ikawa ni kuugua visukari, mapresha. Leo unakuta matajiri ndio wanaugua presha na visukari kwa sababu wanakula vyakula vya wapi? Malizia mwenyewe. Kwa hiyo ikawa ni tatizo kubwa, ila leo linaisha. Naomba tu niwakumbushe wale ambao wamewahi kuwa Wapentekoste, wanafahamu theolojia ya Kipentekoste inayosema hivi: kanisa litanyakuliwa, tutakaa mawinguni miaka mingapi? 7. Kisha tutarudi na Yesu tutatawala. Maana yake ni hivi, ilipoanza ile miaka 1000 ya kutawala na Kristo, ndio hiyo miaka 7 ilikuwa inaanza. Ile Ni miaka 3.5 ya kwanza. Ufunuo 12:6, miaka 3.5 ya ngapi? Ya pili. Yote imeisha, sasa tuna miaka 7. Na wiki hii ndipo tulifika. Ninamjibu yule aliyenijia kwa ndoto kuniambia napotosha. Sipotoshi. Ni kweli tupo. Wiki hii ndio tulifika siku au lango la 7. Tuko mwezi wa 7. Tuko mwaka wa 7. Tunayo sauti ya 7. Tuna majira ya 7. Na mduara umeumba. Ni mtambo sasa hivi. Wasomi wanauliza, Siloamu nasema Mungu Baba akaja juu ya nchi, mbona hatujawahi kumuona? Ndio huyo niliyekutajia. 7, 7, 7, 7, 7. Ni nini? Neno Mungu linasema chuma hunoa chuma. Ulikuwa uwezo ukafuta 666 bila namba nyingine ambayo iko juu. Sasa hii 777 sio namba ya kibinadamu, ni ya Mungu Baba. Sasa kabla sijaendelea, nataka anayeumwa apone sasa. Aliyeko hapa na aliyeko nyumbani nataka apone kwanza. Anayeumwa ukimwi nataka ufutike sasa hivi. Mwenye presha nataka iondoke sasa hivi. Mwenye madeni alipwe sasa hivi. Anayeharisha apone sasa hivi. Naomba usimame kwanza, tupeleke uponyaji kila mahali, ndio tuendelee. Hiyo ndio faida ya kuingia wapi? Sayuni. Hatuwezi kuingia Sayuni na magonjwa, hatuwezi kuingia na huzuni. Na sasa hivi ni jamii moja, lugha moja, tulioko ndani na tulioko nje, wote lazima tupone. Mnaoniangalia kwenye television, mkamate madumu yenu, mkamate ndoo za maji, mkamate chupa za maji. Kabla hujaendelea mbele, lazima mpokee uzima kwanza. Kila mmoja mshukuru Mungu kwanza mpaka hapo nilipofika, maana wala hata introduction sijamaliza, ila nataka kwanza kila mmoja apone. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ushindi wa ajabu ulioachilia lango la leo. Tunawasamehe wale wote waliokuwa wanadhani ya kwamba tunapotosha, kumbe ni wewe ambaye umejifunua kwetu. Asante, asubuhi ya leo unakwenda kuwaponya wale wote ambao wanatutazama sasa hivi. Leo hii kila mmoja ambaye ameshika Neno linasema hivi, Ufunuo 16 kuanzia 13 mpaka 16, neno linasema hivi: nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu. Tazama, naja kama mwizi. Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu waione aibu yake. Yaani upate ufahamu. Kama huna ufahamu, maana yake uko uchi. Wakakusanyana hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Harmagedon. Kwa hiyo hapa kulikuwepo sasa na mtihani wa vyura wangapi? Watatu, na roho ya nabii wa uongo na vita ya Harmagedon. Dunia ilikuwa ikigundua kwamba hili ndio kanisa la kweli, wataalamu wote wa uongo wanakusanyikia hapa, na wataalamu wote wa uzushi ulikuwa unawakuta hapa. Kwa hiyo huo ulikuwa ni nini? Ni mtihani. Kwa hiyo hapo ilikuwa ni lazima Mungu Baba mwenyewe ndiye awepo. Sijui mnanisikia? Ni hivi, dunia ilifahamu kwamba kitu ambacho Mungu alikuwa anatafuta kuanzia mwanzo ni nini? Kanisa. Kwa hiyo dunia ikishajua kanisa la kweli ni hili hapa, wacha kabisa. Ndio maana waliotumwa walikuwa wanaishia kufanya nini? Kulia. Maana wanaomgeuka ni wale wale alionao. Kwa hiyo anaishia kufanya nini? Kulia. Yule ambaye ametakiwa kusaidia ndiye anakuwasha. Kwa hiyo unaishia kufanyaje? Kulia. Kwa hiyo ilibidi Mungu Baba aje mwenyewe. Hakuna mtume wala nabii angeweza haya. Kwa hiyo mtihani huo nao, kwa kuwa ni Mungu mwenyewe ametushindia. Kwa hiyo basi tunapoongea haya, asisifiwe mtu yeyote. Aliyetenda ni Mungu Baba mwenyewe. Nimewahi kusema hivi, asitokee mtu yeyote akasema jamani, mpaka mafuta kiboko. Mimi sitaki hayo. Bila Mungu Baba ilikuwa haiwezekani. Ilikuwa haiwezekani. Hakuna kiboko hapa. Sijui mnanisikia ninachoongea. Hata wewe utakapomwombea kipofu akaona, ni nani huyo? Ni Mungu Baba. Utakapomfufua aliyekufa akafufuka, ni nani aliyefanya? Ni Mungu Baba. Mnanisikia makuhani? Mtihani mwingine wa tano uliokuwepo ilikuwa ni Ufunuo 17 na Ufunuo 18. Katika vifungu hivi, katika milango hii tunakuta roho ya kahaba mkuu. Wafanyabiashara wakubwa wote na wenye vyeo wote ndio anatafuta. Sina muda wa kusoma pale kwa sababu hautoshi. Kasome Ufunuo 17 na Ufunuo 18. Wakishajua hili ni kanisa la kweli, wafanyabiashara wote wanawatoa na wenye vyeo wote wanawatoa. Kwa hiyo ilikuwa ni mtihani. Ilikuwa ni lazima awe Mungu Baba mwenyewe. Tunamshukuru Mungu ametushindia. Kwa hiyo basi, baada ya Mungu Baba kutushindia hiyo mitihani, sasa tumeingia Sayuni. Nasema tumeingia Sayuni. Na jambo kubwa kabisa ambalo asubuhi ya leo nataka ulijue, Sayuni haiko mawinguni, iko juu ya nchi. Sawa eh? Iko wapi? Juu ya nchi. Na ninaomba tu nikusomee Daniel, nilitamka 12, nisome mstari mmoja tu. Daniel 12 ule mstari wa 12 anasema, heri amngojeaye na kuzifikiria siku hizo 1300, sawa na 35, Lakini enenda zako hata utakapokuwa mwisho ule, maana wewe utastarehe nawe utasimama katika kula yako mwisho wa siku hizo. Kwa hiyo Daniel aliona, lakini akaambiwa yeye alale tu, si wakati wake. Wewe umeyaona hayo, maana hata hizo siku zilizoongezeka hapo nazo zimeshaisha, tuko salama. Shika neno. Bwana Yesu katika Mathayo 24:22 alisema hivi, kama Mungu Baba asingekuja wakati huo akafupisha hizo siku, hakuna ambaye angeokoka. Mungu Baba amekuja nasi tumeokoka. Sayuni tumeingia. Ile namba iliyokuwa inatisha wengine wote, Mungu Baba mwenyewe amefanyaje? Kaifuta. Sasa ndo naanza somo. Tunajuaje kama tumeingia Sayuni? Tunajuaje? Tutajuaje? Ni kitu gani kinapaswa kutuonyesha kwamba kweli tumeingia wapi? Sayuni, mahali pa utawala wa amani, mahali pa furaha, mahali pa kuzalisha, mahali ambapo sasa unazo zile nyota zote ambazo Adam alikuwa amepewa akaibiwa na nyoka. Kulima, kutunza, kuongezeka, kutiisha, kutawala, ukiwa unamilikiwa na nani? Na Mungu Baba. Jambo la kwanza kabisa ambalo nataka siku ya leo wote litupe kuamini kabisa kwamba tumeingia Sayuni, tumepata taifa baba. Sema taifa baba. Huko nyuma tulikuwa na taifa linaitwa mama. Kwa mfano, ukiuliza mataifa ya Commonwealth, ukiuliza taifa mama, si utalijua? Tulikuwa hatujawahi kupata taifa linaloitwa taifa baba, kwa sababu hata taifa la Israel ambako tulikuwa tunaenda kuhiji ni mwana. Sasa tulikuwa tunaenda kuhiji kwa sababu ya nani? Ya Bwana Yesu, ambaye ni nani? Ni mwana. Sijui umeelewa? Imekuingia vizuri vizuri? Kwa hiyo basi, hapa nilipo najua hata wewe unacho kitabu kimeandikwaje? Malizia basi. Ukiona imeandikwa na SBN namba imewekwa, ujue ni kweli tu. Mbona mnaitika kinyonge kwa uoga uoga bwana? Nani anacho? Haya, Mungu akubariki kama unacho. Kwa nini? Ni kwa sababu sasa taifa limekuwa chanzo cha nini? Cha baraka. Ibrahimu ndiye alikuwa ameambiwa katika Mwanzo 12:1-3 kwamba yeye ndiye atakuwa chanzo cha baraka katika mataifa yote, lakini baraka hizo sasa zimehamia hapa, na nyie muwe tayari kuwapatia wengine kuanzia sasa hivi. Napokea kinyonge, unanipata mpaka hapo eh? Jambo la pili, hapa kuna mlima wa ufahamu. Sema mlima wa ufahamu. Ufahamu ni nini? Ufahamu katika Methali 8:14 ni mambo yafuatayo. Methali 8:14 anasema hivi: shauri ni langu na mataifa na maarifa yaliyo sahihi. Mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Ufahamu ana nini? Ana nguvu na ana maarifa. Kwa msaada wangu wafalme wanamiliki na wakuu wanahukumu kwa haki. Kwa msaada wangu, huyo ni ufahamu anasema, wakuu wanatawala na waungwana na waamuzi wote. Na wapenda wale wanipendao, wanaomtafuta ufahamu kwa bidii, anasema watamuona. Utajiri na heshima ziko kwangu, anasema ufahamu. Utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi. Kama una ufahamu ni zaidi ya nini? Ya dhahabu.
Zisipokuwako vilindi nalizaliwa, wakati zisipokuwako chemchemi zilizojaa maji, kabla milima haijawekwa imara, kabla milima nalizaliwa. Alipokuwa hajaiumba makonde,